Timu hiyo ya madaktari ni pamoja na Dr. Mohamed Musa, Dr. Thwen Nasor Saidi, Dr. Salma Hashul, Dr. Yusuf Saidi Ahmed, Dr. Hamisi Suleiman Hamisi, Dr. Saidi Hamisi pamoja na Mariam Abdallah Salim. Akiwaaga madaktari hao wazalendo saba wa Zanzibar ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid amesema azma ya serikali ya kuwapa fursa za elimu zaidi madaktari hao ni kuja kuwahudumia wananchi kwa ufanisi mkubwa. Balozi Seif amesema taifa limekuwa likitumia gharama kubwa kuwafinyanga watumishi wake, lakini baadhi yao wanashindwa kutumia uzalendo wao na badala yake kuamua kufanya kazi nchi za nje baada ya kumaliza masomo yao, jambo ambalo madaktari hao wanapaswa kuliepuka.
Hakuna mambo ya kwenda kule ukaanza kumangamanga tena, ukajiingiza kwenye mambo ambayo hayahusiani kabisa na masomo yako. Kwa hivyo mimi nikutakieni kila la heri. Kila mnachokisoma mkisome vizuri, mje hapa mje kuwatumikia ndugu zenu, msije tena mkatoroka mkasema ile kozi ya kwanza wametukosa, mara hii basi.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alishukuru na kuipongeza Cuba kupitia ubalozi wake nchini Tanzania kwa ukarimu wake wa kupunguza kima cha malipo kwa wanafunzi hao wa fani ya udaktari katika ngazi ya shahada ya uzamili ya udaktari. Akitoa salamu zake, balozi wa Cuba nchini Tanzania Profesa Lucas Domingo amesema zawadi ya masomo walioipata wanafunzi hao wapya wa fani ya shahada ya uzamili ya udaktari wana wajibu wa kuithamini kwa hali zote.
This is the great moment to the Zanzibarian people that they will receive.
Balozi Lucas amesema madaktari hao wanapaswa kujizatiti katika kujenga heshima wakati watakaporejea kuendelea na majukumu yao ya kuwahudumia wananchi kwa ufanisi uliotukuka. Aliwaasa wanafunzi hao kuwa tayari kukabiliana na changamoto zote zitakazojitokeza wakati wa maisha yao mapya masomoni ili kujenga heshima ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wakiwa kama mabalozi.
And believe in this program.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.